Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Bilioni 1.
Ah, mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa mwanamuziki Harmonize ni pale ambapo Harmonize ameamua kumjibu mwanamuziki Diamond Platnumz. Bila shaka wengi mnafahamu siku ya leo mwanamuziki Diamond Platnumz amekuja na jina jipya kwamba yeye Diamond Platnumz anajiita Shehe Mansur. Ndio jina ambalo Diamond Platnumz ameamua kuja nalo zikiwa zimebaki siku chache tu kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Diamond Platnumz amejiita jina hilo la Sheikh Mansour. Baada ya Diamond Platnumz kujiita Sheikh Mansour, Harmonize na yeye akaona aje na jambo lake ambalo limeshangaza mashabiki wengi sana wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania na wao wameshangaa kwelikweli Harmonize kumjibu mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Harmonize anasema kwamba Konde Boy ni Bongo Flava. Umeona kitu ambacho Harmonize amekisema hapo, anasema kwamba Konde Boy ni Bongo Flava, yani kitendo cha wewe kumuona Harmonize maana yake kwamba umeiona Bongo Flava, yani Harmonize ni kioo. Maana yake anachomaanisha hapo kwamba ukimuona Harmonize umeiona Bongo Flava ya Tanzania. Lakini pia Harmonize anasema kwamba Bongo Flava ni Konde Boy. Umeona hapo Harmonize anasema kwamba Bongo Flava ni Konde Boy, yani kwamba Bongo Flava yote imemezwa na mwanamuziki Harmonize. Na Harmonize amezungumza haya maneno baada tu ya Diamond Platnumz kujiita shehe. Ndo kitu ambacho kinaendelea kwa siku hii ya leo kwa huyo mwanamuziki Diamond Platnumz kujiita shehe. Lakini pia Harmonize anasema kwamba call me my number one, nobody can reach me. Umeona hapo anasema kwamba Harmonize tumuite namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na hakuna mwanamuziki ambaye anamfikia yeye Harmonize kwa uimbaji, lakini pia kwa ujuzi ambao Harmonize anao kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Anasema kwamba mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wanafahamu moto alionao mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wake. Na Harmonize anatamba na ngoma yake hii ya Single Again. Ni ngoma ambayo imempa jeuri Harmonize hadi kupelekea Harmonize kuzungumza haya maneno ambayo mtazamaji unayaona hapo chini. Na nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano wa Konde anasema kwamba kiukweli Harmonize umeongea jambo jema sana, lazima watu wakubaliane na kauli zako Harmonize kwamba game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania imeshikiliwa na mwanamuziki Harmonize, kijana ambaye alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Wengi walisema kwamba Harmonize ametoka kwa Diamond Platnumz, kwamba Harmonize lazima apotee kwenye game, lakini Harmonize tangu aondoke kwa Diamond Platnumz, Harmonize hajateteleka. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Harmonize yuko vyema kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nisome comment hapa, nisome comment kwenye Instagram kwenye peji ya Konde Gang, mashabiki wanasemaje baada ya Harmonize kusema kwamba Bongo Flava ni yeye mwenyewe, hakuna mtu mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi yake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Naona hapa kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Bilali Simba anasema kwamba ha ha ha, Tembo umetisha kweli kweli. Lakini pia kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Mfinanga Kendrick anasema kwamba Konde Boy, akaweka alama zile za fire kwamba Harmonize Ni moto kweli kweli. Lakini pia Harmonize anasema kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ambayo Harmonize ataachia ngoma yake. Umeona hapo, Harmonize anasema kwamba Ijumaa ataachia ngoma yake. Lakini jambo lingine ambalo Harmonize amezungumza baada ya kusema kwamba Ijumaa ataachia ngoma yake, Harmonize anasema kwamba "My last Swahili song", nyimbo ambayo ataachia siku ya Ijumaa ni nyimbo ya Kiswahili, yani ameimba Kiswahili. Anasema kwamba hiyo ndo itakuwa nyimbo yake ya mwisho kuimba Kiswahili, kwamba Harmonize sasa hivi atakuwa anaimba ngoma zote ama nyimbo zote. Harmonize anasema kwamba atakuwa anaimba Kiingereza. Kwa hiyo siku ya Ijumaa Harmonize anasema kwamba ataachia nyimbo yake ya mwisho ya Kiswahili. Na Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye sasa hivi Harmonize anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bila shaka wengi mmeona ngoma ya Single Again ya Harmonize ni ngoma ambayo imevunja rekodi nyingi kweli kweli. Single Again ya Harmonize imevunja rekodi hadi Ujerumani, Denmark, London. Single Again ya Harmonize imevunja rekodi huko, lakini pia Single Again ya Harmonize imevunja rekodi Nigeria. Nigeria, Single Again ya Harmonize ilikuwa nafasi ya 8. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize ana haki ya kujiita kwamba yeye ni Bongo Flava. Yaani ukimuona Harmonize umeiona Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale mashabiki wa Diamond Platnumz wameamua kumchana Harmonize kwamba Harmonize aache kuzingua, Harmonize awaheshimu watu ambao walijenga njia ama walichonga barabara ya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Harmonize kusema kwamba yeye hakuna mwanamuziki ambaye anamfikia kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania? Lakini pia tufahamu kwamba tangu mwaka umeanza Diamond Platnumz aliachia ngoma mbili. Diamond Platnumz aliachia ngoma mbili, aliachia Yatapita, akaachia Zuena, lakini pia Harmonize mwaka huu ameachia ngoma moja tu ambayo inaitwa Single Again. Umeona hapo Harmonize mwaka huu ana ngoma moja, lakini Diamond Platnumz aliachia ngoma mbili. Diamond aliachia Yatapita, akaachia Zuena. Kwa hiyo unaona hapo Diamond Platnumz ana ngoma mbili, lakini Harmonize ana ngoma moja. Lakini siku ya Ijumaa Harmonize anasema kwamba ataachia ngoma yake ya pili tangu mwaka uanze, na hiyo ngoma anasema kwamba hiyo ndio itakuwa ngoma, anasema kwamba hiyo ndio itakuwa ngoma yake ya mwisho yeye Harmonize kuimba Kiswahili. Harmonize sasa hivi anasema kwamba yeye atakuwa anaimba Kiingereza mwanzo mwisho. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada tu ya maneno ambayo Harmonize amezungumza kuelekea siku hiyo ya Ijumaa, lakini pia kuhusu Harmonize kusema kwamba yeye ndiye mwanamuziki ambaye anakimbiza game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu maneno ambayo Harmonize ameyazungumza kwamba yeye hakuna msanii ambaye atamuweza Harmonize. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho Harmonize amekizungumza leo kwenye Instagram yake. Comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania.
Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi. B.
Bilioni 1.
Ah, mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.